Mtoro TV.
Na vyombo vingine vya habari kwa kufanya kazi kubwa kulitangaza jambo hili mpaka kufikia siku hii ya leo, wakati mwingi sana katika kulieleza. Mmomonyoko uko pia katika familia na unaanza na baba na mama, ndio mmomonyoko unapoanzia. Na mimomonyoko mingi ambayo tunaiona tumesababisha sisi wenyewe, kwa sababu pale inapotokea baba anagombana na mama afu mtoto anaona, akajua ala, kumbe utaratibu ni kugombana, hata mimi nitakapooa mke wangu inatakiwa nigombane. Kwa hiyo inatokea jambo la namna hiyo, pale ndio mwanzo wa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nawashukuru sana kuthamini na kuweza kuhudhuria. Nawashukuru mashehe waliotoa mada mbalimbali ambazo nimeelezwa na Sheikh Ali Ngeruko, mada zilizotolewa pamoja na wataalamu wengine, kwa sababu jambo letu hili limeunganisha watu wengi, sio Waislamu tu peke yake, mpaka na wasiokuwa Waislamu tumewakaribisha, kwa sababu ni mambo yenye kuhusu jamii pia. Wote kwa ujumla wao nawashukuru, kama ambavyo nawashukuru makamanda ambao na wao wameweza kuhudhuria kuja kutupa nguvu katika jambo hili. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Hili jambo ni jambo langu ambalo nimelieleza viongozi wangu wa baraza walisimamie, tuanze kuzungumza masuala haya yanayohusiana na mmomonyoko wa maadili, lakini tuanze katika yale mambo ambayo tunayaona yanapita sana katika jamii. Nini sababu ya kutokea kwa talaka au kuachana au kufarakana? Nini sababu yake hasa? Sababu hasa ya msingi ni ipi? Rejea mada zilizotolewa, utakuwa umefaidika na umeelewa kilichoelezwa na kinachosababisha mpaka sisi tuweze kuona kwamba hilo ni moja katika mmomonyoko. Andika kazi bwana. Nachukua hiyo. Basi mimi sina muda mzuri wa kuzungumza leo. Muda mzuri niliokuwa nao ni kwa kukaribisha mkuu wa mkoa, lakini kwa nimepanga mambo mengi sana niyazungumze leo, ingekuwa nimekuja asubuhi juu ya kuchangia na mimi sababu zinazopelekea mmomonyoko huu wa kupatikana talaka na watu kuachana. Kadhi wa mkoa tunaye hapa, yeye ni shahidi mkubwa, kwa sababu kila siku anakutana na mambo kama haya. Watu wa baraza la mabaraza ya usuluhishi mpo, nadhani mnashuhudia, lakini pia wazee mpo, kwa sababu kila siku mnashuhudia kesi baina ya mke na mume, na mmeona katika kipindi hiki tulicho nacho mambo haya yamekuwa makubwa zaidi ukilinganisha na nyuma. Kwa wazazi wetu waliotuzaa, utakuta kipindi kile kilikuwa hakuna mambo namna hii kwa wingi, lakini siku hizi yametokea kwa wingi, kwa sababu kuna sababu nyingi. Tutatengeneza mada hii, tutamwomba mkuu wa mkoa tutengeneze tena mada hii tuje tuizungumze, maana hapa tumezungumza kiduchu, tunatakiwa tuje tuzungumze tena kwa wasaa, kwa sababu ni jambo muhimu sana na linakusaidia sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu kwanza katika jibu la sifa ulionayo mwepesi, kile ilivyokuwa tunawazungumza kwamba tumuita fulani atakuwa mwepesi, huyu hawezi kuwa mwepesi, tumuita fulani hawezi kuwa mwepesi, hawezi kuwa mwepesi. Lakini tuliposema tumuite mkuu wa mkoa kwamba huyu atakuwa mwepesi, na kweli amekuwa mwepesi, ameweza kuja kutufungia shughuli yetu hii ya leo. Sasa mniridhie niache yote niliyokuwa nimeyapanga kuyasema, niingie katika kumkaribisha mgeni wetu rasmi wa jioni kwa ajili ya kuja kutufungia, azungumze na hadhira hii kwa maslahi ya Watanzania wote na watu wa jiji la Dar es Salaam. Lakini muda wa kuwa jambo hili tumeliandaa sisi kitaifa, maana tukiandaa sisi makao makuu ya BAKWATA, maana yake tumeandaa kitaifa. Kwa hiyo utakapokuwa unazungumza hapa, utakuwa unazungumza na watu wote wa nchi hii, na mada hii inaenea watu wote mpaka vijijini, mpaka kwenye vitongoji inawaenea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kuomba uje uzungumze na Watanzania sasa, sio na Watanzania wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akuwafikishe inshallah taala.
Mtoro TV,